Umekuja kumtizama mtani wako akimchabanga Mashujaa mbili safi nyeupe kama tishu.
Sijaja kumshangaa mtani wangu, nimekuja kuishangilia timu yangu ya mkoa nyumbani.
Mashujaa Kigoma.
Kigoma nyumbani.
Wewe leo unaondoka hapa na machozi wewe.
Leo nimeondoka kiukweli, nimenyong'onyea kama kawaida yao. Walinzi wapo, wanaingia mashabiki kwenye goli la Mashujaa zaidi ya mara mbili na wanatoka, na walinzi wapo wamelikaushia hilo. Lakini hujawahi kuona Mashujaa akiingia kwenye goli la mtu au Yanga akiingia kwenye goli la mtu na kuchukua taulo, hakuna, huwezi ukaona.
Chukua vitaulo. Lakini sawa, tuzungumzie sasa boli yenyewe ilivyochezwa pale.
Hamna goli,
Kachama goli 2-0.
hamna goli ambalo niliona ni nzuri sana la kutishia amani, isipokuwa ndo bado timu ile, timu yenyewe timu baskeli, baskeli ya miti, timu baskeli ya miti, maana muda wote anapewa furaha, muda wote tena ananyimwa furaha.
Timu baskeli ukimaanisha nini?
Washazoea kukosa furaha, yani wanacheka kwa muda mfupi, maana ni timu ambayo ilishanunuliwa.
Mbona wanasema kwamba wanauona ubingwa?
Yaani kwa ubingwa niseme astakafirulai, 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 maana mtoto kashafilisika kama jinsi anavyodanganywa na mzazi wake na anakubali, aliyakuwa ni mtoto ambaye ashakuwa kama vile anajitambua, kajizima data kama ajitambui. Ndio maana ana mafikio.
Yaani kajizima data kivipi?
Kajizima data kuona kwamba atafikia, atachukua kombe, aliyakuwa anajua Yanga anamuongoza pale pointi 7. Na ananiombea mechi ngapi? Ataniombea mechi ngapi? Mechi 2.
Anakuombea pia hapa nimesikia kuna mwingine nimezungumza naye anasema kwamba anakuombea uende ukapoteze na Azam na anaamini unakwenda kupoteza.
Sasa umeona jana kapo alijaja uwanjani. Umeliona au kuliona?
Lilienda?
Kapo alijaja uwanjani na wala sikutokea uwanjani.
Lilikuwa wapi?
Huo mtego.
Kwamba usipokuja na kapu la pointi 3 muhimu,
Ule mtego. Kuna timu zinatakiwa zile 5G. Tushapiga timu 8, bado timu 7 zene timu 15 ndo tunazitaka. Na atakayekuja na atakayefuatia. Yaani tutakuwa tuna mapumziko sasa hivi.
mapumziko ya nini?
Tunampiga mmoja goli 5, anayefuatia atakula goli 1 2. Atakayefuatia anakula 5.
Sio kama kiuwezo, maana Geita mlimfunga moja.
Sio kiwezo yule tumemwachia.
Mlimwachia vipi bwana naye kaucheza mpira?
Simuona hata, simuona, ndio maana nakwambia simuona hata shule kikosi tulichokianzisha jana.
Kilikuwaje?
Kikosi kwa ajili ya kufanya mazoezi, muda mrefu hajacheza. Mwambie
Lakini mbona mnasema kwamba mna kikosi bora na kipana Yanga? Mbona mkipata matokeo hayo mnakuja mnasema kikosi kilichocheza si chicho?
ndio maana tukasemaje kuna kikosi cha kwenda kunyosha misuli tukatesa kwa goli 1, na kuna kikosi kazi kipo kwa ajili ya 5G ambacho hicho utegemee kukiona Jumapili na uje ukiona tarehe 29 zidi ya Mamelodi.
Mamelodi Sundowns.
Ndio tuka tunamtaka na tulimuomba ile siku, tunataka Mamelodi, tunamtaka Mamelodi. Sisi tunataka tukishampiga lile kundi la vibonde lizidi kuongezeka.
Kundi la vibonde liongezeke kwa kina kibonde gani? Kwa hiyo Mamelodi ni kibonde.
Yaani tukishampiga kundi la vibonde liongezeke, maana kuna vibonde sasa hivi washakula 5-5 vibonde hao.
Vibonde wenu hao.
Vibonde wetu hao. Kwa hiyo tunataka makundi ya vibonde yaongezeke na akiwepo Mamelodi.
Akiwepo na Mamelodi.
Yaani Mamelodi kiukweli afanya anavyojua hapa kwa Mkapa ni lazima aionje. Huu ni uwanja wa Zambi sasa hivi tunauita.
Uwanja?
Wa Zambi.
Kwa nini uwanja wa dhambi?
Huu hapa chagui, yani mtu tunamuaje? Sio shingoni, sasa hivi tuna kokoto kiingia sisi tuna.
Sasa hiyo nao si shingo au nini hiyo?
Ndio maana nakwambiaje kuna kukatia hapa kwenye kolomeo na kumkatia hapa. Yaani ukishamkatia hapa mtu ujue wewe unamuue bila kumwangalia usoni.
Ndio mipango yenu wana Yanga.
Ndio tunaenda sasa hivi. Yaani sasa hivi ni mwendo wa 5G. Mamelodi njoo. Atakula si chuma chini goli 3 4 na kuendelea.
Al Ahly kazama kule kwa mtani wenu.
Al Ahly ana jambo lake. Al Ahly ana jambo lake. Mwaka mmoja, yani sema msimu mmoja, kaingia Tanzania mara hizi mara 3. Kaingia akiwa anacheza ile michuano, sijui michuano gani ile, mimi nimesha cancel kwa sababu sijui.
African Football League.
Ile pale utataka niongee vibaya.
Na ikatoa mashabiki bora.
Michuano hiyo kwa msimu mmoja. Yaani kwa ambaye mtu alianzia robo na kuishia robo, ikatoa mashabiki bora robo.
Bora.
Robo. Tuishie hivyo. Ni michuano ilianzia robo, ikatoa mashabiki bora robo na ikaishia robo hiyo timu. Kwa ukoo wa mzee mwaka robo ukazidi kuongezeka.
Mwaka robo vipi? Na ndio mwaka huu wamesema sasa wanauvunja huo mwiko.
Simba akitoboa kwenda nusu finali, bwana wakiniona mimi nimwagie maji kila napopita.
Ahadi zimekuwa ni nyingi sana, afu baadaye mnakimbia mnaomba msamaha, oh samahani nini, nilikosea vipi?
Mimi sikimbiage ahadi. Kuna wakati niliwaambia mimi Al Ahly akipata goli mnimwagie maji, walinifanyia sherehe nyumbani pale.
Kwenu walikumwagia maji.
Walichukua jaba 3, ndoo 40, sabuni ya shilingi 1000 na mswaki na dawa mswaki wa buku ni swaki maneno yangu.
Kwa hiyo ukaswaki.
Nilitoa ahadi mwenyewe, sikulazimishwa, nikafanya hivyo. Ila kwa mashabiki wa Simba wasijidanganye. Kufika hatua nusu finali, bwana wewe umeishia hapo, ni ukoo mzee Mwakalobo unazidi kuongezeka Msimbazi. Labda alo anunua arudi kwa wazee kuwaomba msamaha.
Bwana wewe Chama umeona, lakini ile migoli ya Chama wanasema Chama msimfananishe na mchezaji yote hapa Tanzania.
Ndio maana nakwambia Chama yule pale anafanya yale yote kwa sababu anajua msimu ujao mimi sibaki Simba.
Anaenda wapi?
Yule kuna timu anataka, yeye mwenyewe ameshakwambia nimemisi sasa hivi kuvaa medali.
Kwamba ataivalia wapi?
Yaani yeye na Dube lao hili,
Kwamba Chama na Dube lao moja.
yeye na Dube lao hili.
Kwamba akavae uzi gani?
Yaani Chama pale kwanza sisi sasa hivi tukiangalia, yaani mimi nikiangalia binafsi yangu mimi, nafasi pale Chama hana. At least Dube
Dube ndo ana nafasi pale Yanga.
ana nafasi pale Yanga.
Chama hana nafasi.
Chama pale hana nafasi. Chama na Pacome utamchukua nani? Wewe uje uchukue Chiba na Aliakwalo kamilika miguu yupo.
Wanasema sasa Chama sikacheza muda mrefu, apewe heshima yake. Pacome ndo kwanza kaja juzi hapa.
Chama apewe?
Heshima yake.
Anacheza klabu gani?
Simba Sports Club.
Unajua timu mbovu itampa heshima mbovu. Ila klabu kubwa toka ameanza hapa sasa amemheshimisha Inonga.
Kwani Simba ni mbovu?
Ulishasikia amesema Chama Day, watoto angejaa hapa na Chama zile. Wampe Chama Day hapa.
Ah, kipewa Chama watajaa watu hapa eh?
Watajaa watoto ambao wameshikilia chama zile. Unajua ndani ya nchi kuna chama tu kimoja na ukijua mimi ni chama cha CCM ambacho rais wetu sisi Mama Samia Hassan Suluhu alopata tiketi kupitia hapo CCM. Kwa hiyo ukiniambia chama, usijui chama gani? Kuna vyama vingi havina nguvu mpaka sasa hivi havisikiliziki. Labda atakuwa ADC.
Unatamba sana na Yanga yako, nini siri?
Siri ya Yanga bwana inatufurahisha kila tukiamka mashabiki. Kwanza ni wazee wa plani mpya, wakija na agenda hii mashabiki tunaipokea, japo wapinzani wanachonga sana, alafu wanapochonga na si ndo kule tunavyozidi kufanikiwa.
Sasa ile mechi apewe nani ya Mamelodi? Mchezaji gani pale Yanga apewe?
Nani?
Mechi ya Mamelodi. Apewe mchezaji gani?
Ile mechi ya Mamelodi. Ile mechi ya Mamelodi pale tunaangalia sasa hivi bado mzani unachekecha. Mzani unachekecha. Tunaweza kusema hata Diki Day, na kama kawaida yake Diki ni mzaa kukata kakistari hapo.
Dikile mtafanyaje?
Dogo kakata tu.
Mnaweka vistari.
Mimi nakwambiaje, au kama vipi ampe Mwamnyeto.
Wenye vipara. Fanyeje?
Tunywe upala tu. Mimi niko lazi.
Ah, utanyoa kipara.
Kama niliweka bleach nikaja nikanywa upala. Kwa hiyo akisema Mwamnyeto Day mimi nitanywa upala. Na utaona mashehe hiyo siku tutakuja na kanzu, maana itakuwa bado mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakuja na kanzu, watu wa Tanga OG.
Sawa, nikutakia kila la heri. Sasa hivi ushakuwa mtu wa Tanga tena.
Asante.
Wewe Kigoma kwenu Tanga sasa hivi tu.
Tutakuwa watu wa Tanga. Mimi kote nyumbani kwa sababu gani? Tanga nimeoa, Kigoma nyumbani.
Ndio. Kote kote.
Kwa hiyo Tanga bla zangu alioa pale, pale tunaitwa kina Bwashe.
Sawa bwashe, kila la heri, usiku mwema.
Asante, na mimi natakia, yani mimi kiukweli Simba na Al Ahly nakutakia dua mbovu sana, na wala uwezi ukatoboa kamwe. Sawa. Yani ukoo wa mzee Mwakalobo utazidi kuongezeka, wananchi kifua mbele, fainali tena.